Pia tumepokea taarifa kwamba tulikuwa na vijana 1000 kwenye kongamano. Imani yetu kwamba watakuwa wamejifunza, wameelewa. Basi kila ambacho wamejifunza waende wakifanyie kazi ili kuleta tija katika maisha yao na kuwe na mabadiliko, sababu ndio yalikuwa malengo mahususi ya mbio za Mwenge wa Uhuru kufanyika kongamano la vijana katika maeneo yote ambayo tunapita na Mwenge wa Uhuru, ili vijana waelezwe historia ya nchi yetu katika dhana ya kuwajengea uzalendo, waelezwe falsafa ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia vijana waelezwe fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo zinapatikana katika maeneo yetu haya, kwa maana ya jiji la Mbeya, kwa wetu wa Mbeya, lakini pia taifa letu kwa ujumla. Lengo likiwa vijana wakishazitambua hizo fursa wasikamatwe, zifanyie kazi. Moja ni kujenga uchumi wao wenyewe binafsi, lakini mbili ni kujenga uchumi wa taifa letu. Tunalo kundi kubwa sana la vijana milioni 21.3 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi. Kati ya milioni 61, milioni 21.3 ni kundi la vijana, namba kubwa. Tunataka tubadilishe hiyo namba pia kutoka kwenye ukubwa wa namba pia iwe na ukubwa kwenye mchango kwenye uchumi na ujenzi wa taifa letu. Sasa hatuwezi tukafika huko bila kukaa na vijana na kuelekeza kwa kweli njia ipi sahihi ya kupita ili kufikia katika yale matamanio ambayo tunatamani vijana watoe mchango huo. Lakini pia madaraja yapi wanatakiwa kuyapanda kuvuka kufika kwenye hayo mafanikio. Ndio tukasema vijana wakutane na wataalamu hawa wawaeleze. Lakini pia waeleze mambo mengine mtambuka ambayo yanahusu vijana. Swala la dawa za kulevya, mambo yanayohusu vijana, kwa sababu ndio kundi kubwa ambalo limeathirika. Lakini pia masuala ya virusi vya ukimwi na ukimwi, masuala ya afya ya uzazi, yote haya yanawahusu vijana pamoja na mambo mengine, ili kuendelea kuwafanyia vijana incubation, kuendelea kuwaweka kwenye tanuru la kuwaoka ili waweze kutoka kuwa vijana wazuri sana kwenye taifa hili, ambao kwanza wataipenda nchi yao kwa dhati ya moyo wao, lakini pia watafanya kazi kwa bidii baada ya kutambua fursa hizo. Mwenge wa Uhuru oye! Unajua vijana wana ndoto nyingi, wana mawazo makubwa, lakini inawezekana hawajui wapi pa kupita ili kufikia uhalisia wa taswira ambazo wako nazo vichwani mwao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatamani pia makongamano haya yaendelee kuwa endelevu, tuendelee kukutana na vijana mara kwa mara, tuwaeleze, tuzungumze nao, wana ya kwao ya kusema wayatoe ili yaingie kwenye shughuli na utekelezaji wa mipango ya serikali. Kwa sababu tukiwa tu sisi wakubwa huku tunawaletea mipango vijana ambayo haitakuwa na uhalisia wa mambo yao, kwenye utekelezaji itakuwa ngumu. Lakini ikianzia kwa wao wenyewe kama mawazo au maoni, alafu yakaja huku juu yakapata ithibati, alafu yakashuka, utekelezaji wake ni rahisi, kwa sababu yatakuwa ni mambo yao wao wenyewe. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo tukutane nao mara kwa mara, na wakufunzi mkiitwa tena kuja kuzungumza na vijana msisite. Kuna jambo kubwa sana ambalo mnakuwa mnalipanda kwa vijana hao, ambalo mimi naamini litazaa na kuleta matokeo katika maisha yao, lakini pia katika uchumi wa taifa letu. Mwenge wa Uhuru oye!